Zoezi wenzangu oye! Assalamu alaikum. Kwa kweli na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukafanya shughuli yetu hii kwa salama na amani. Shughuli ambayo ilianza na matembezi kuanzia Kilindini mpaka kwenye uwanja huu wa Mshamemata. Tumetembea takriban kilomita 4. Tujipongezeni kwa kweli. Lakini chengine napenda sana tumshukuru na tumpongeze sana mkuu wa mkoa kwa makusudi kuamua mwisho wa mwezi huu mazoezi haya yafanyike ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Micheweni oye! Kwa kweli mimi mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni tumefarajika sana. Kiufupi tunakupongeza sana kwa hili ambalo leo hii umetufanyia, kwa sababu wakati tunaanza mazoezi watu walikuwa wamelala na wote wakaamka. Tumeona kwamba hamasa ni kubwa mno. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli mimi naona leo sitokuwa na mengi ya kusema zaidi ya kuambia wananchi wenzangu, wana mazoezi wenzangu, tujitokeze kwa wingi, twende tukatoe damu. Mimi leo nitachangia, lakini na wewe mwenzangu changia. Angalau tukiondoka leo hapa tuwe tumepata japo chupa 100. Muko tayari kwa hilo? Kwa hayo machache, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana uje uongee na wana mazoezi wenzangu.
Mazoezi Kilindini, wengine tukawacha katikati, tukamalizia mpaka mbele, lakini mwisho tukafanya mazoezi ya pamoja ya kunyoosha viungo na kuweka miili yetu sawa. Binafsi napenda nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa jitihada hii ambayo anaichukua kujenga afya za wananchi wake wa mkoa wa Kaskazini, kwa sababu sote tunajua kwamba mazoezi ni afya. Mazoezi ni, kuna kikundi kimoja nasema mazoezi ni afya, anza leo. Mazoezi ni afya, mazoezi ni afya. Tukushukuru sana wa mkoa, kwa kweli kama mtu hakujipanga vizuri kwa mwendo wako ungetuacha wengi sana, lakini tulipopata mwaliko mapema ilibidi tujitayarishe wiki mbili kabla. Tunajua tunakuja kukutana na jemedari wa mazoezi, kwa hiyo tumeenda pamoja. Kwa kweli tunawashukuru wote ambao walikuja kushirikiana nasi katika kufanikisha jambo hili. Mimi sikuwa na maneno mengi niliyoambiwa nizungumze.
Kuniwezesha kuja hapa kuwa nasi nanyi leo asubuhi na tukaweza kuwa pamoja, na imani yangu tutaweza kufanikisha malengo ambayo tumeyakusudia ya ukusanyaji damu salama kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbali na hilo, ni wajibu wetu kama wadau wa uchangiaji damu, kinyume na kuwa ni Ramadhani, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kupata damu kwa jamii yetu, kwa sababu lengo la serikali ni kuwa damu iwekwe hospitali na imsubiri mgonjwa, sio mgonjwa asubiri damu. Kwa maana hiyo, kuchangia damu ni hiari, lakini inafika muda kuchangia damu ni lazima kwa kila mmoja, na kila mmoja kwa nafasi yake anahitajika ajue kama yeye ni mdau mkubwa wa kuweza kuchangia damu kwa ajili ya matumizi ya jamii, kwa sababu damu inapokuwekwa hospitali ni lazima mgonjwa apewe, hatujali kama mtu wake kachangia au hakuchangia. Lakini kutoa damu ni hiari, lakini kupewa damu mgonjwa ni lazima. Hasa huu tufanye ni uhiari wa lazima, na kila sekta iliyopo hapa tusione ni leo tu siku ya mazoezi, lakini ina jukumu ya kujipanga kila baada ya miezi mitatu kutwita kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu, kwa sababu mgonjwa anapokwenda hospitali akikosa damu, nafikiri mtu wa kwanza yule mwenye familia, nafikiri atakwenda kwa mkuu wa mkoa akapiga ripoti, mgonjwa wangu kafa kakosa damu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuja pale na media, kwa nini mgonjwa kakosa damu? Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote, kila mmoja kujua ni wajibu wake kushirikiana na kitengo cha damu salama Pemba kwa kushana damu kwa ajili ya manufaa ya jamii